It is the same with our God. When God trusted you, He wanted to raise up your standard in what you are doing. So when you raise that standard, He will love you more. He will perform miracles in your life. Your life will never be the same again. Atakuwa akikuinua kwa kiwango ingine hadi ingine. Ni kwa sababu gani? Hata wewe umeinua kiwango. Na mimi natangaza jioni ya leo, wacha hiyo roho ikuingie kwa jina la Yesu. May you raise your standard in the Lord. May you raise your standard in the Lord. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Nilidhani pia we competition imekupata unaenda. Bwana asifiwe. Excellent spirit in the Lord is very important. Is very important. Wale wenye wameinua viwango kwa mambo ya kiroho hawakosangi kuomba. Wale wenye wameinua viwango kwa mambo ya Mungu hawakosangi ibada. Na kama watakosa, wataona ni kana kwamba wamefanya dhambi kubwa. Wataona ni kana kwamba wamekosa kitu kikubwa sana. Na utawapata wanaanza kutubu. Bwana nisamee tu. Bwana nisamee tu. Maana sijapatikana, nisamee tu. Lakini ule mtu ambaye ana excellence in his spirit or in her spirit, huyo mtu akikosa ibada hatasumbuki. Huyo mtu hata asipoomba asumbuki. Huyo mtu hata akiwa kwa kanisa watu wanaabudu, vile nimeingia hapa wanasema inua mikono, Yesu ni Bwana, mko hivi. So there it means you are lacking excellency in the Lord. But I pray for you today, may the Lord give you in Jesus' name. Wacha Bwana akupatie kwa jina la Yesu. Ule mtu ako na hiyo roho, anajua mahali pa kusema amen na mahali pa kuangalia na macho. Bwana asifiwe. Sasa wewe hauna hiyo, ndio maana hata usemi amen. Hauna. So unaona hata hujasema amen, inamaanisha hauna. Bwana asifiwe. So unaona hauna. The spirit of excellence I receive. Napokea. Iwe vile iko hivyo. Iwe hivyo, maana unajua ya kwamba ule mtu anayefaa kuifanya sio mtu wa kawaida. So I must have the spirit. So wewe ambao umeokoka, wewe ambao unatambua Mungu, wewe ambao unajua, may you have this spirit. May the Lord give you this spirit. Excellent spirit is very important. That spirit will make you to go far, will make you to receive the things that people don't have in life, because you have raised your standard. God also will raise his standard in your life. Hata yeye atainua kiwango yake kwa maisha yako, kwa mambo ambayo unafanya, hata yeye atainua kiwango. Maana pia wewe umeamua kuinua. Lakini wakati utakaa tu hapo, wewe uko tu hapo, mambo yako itakuwa inachelewa, mambo yako itakuwa magumu, hautakuwa trusted. Kitu kenye kitakuwa kwa maisha yako ni vita na delay, because you have not raised your standard. Watu hawatakuchukua serious, watakuwa wanaona ya kwamba wewe ni joker. But because God is about to release it in your life, I pray for you, let that spirit of excellence transform your life in Jesus' name. Let the spirit of excellence that God is about to release in your spirit, let it transform your life, and your life haitabaki hivyo. The spirit of excellence is God's given. Is mindset of integrity. It is the mindset of integrity, diligence, and supreme quality in all work. Excellent spirit. A mindset of integrity and diligence and supreme quality in all works that you do. That is the spirit of excellence. It is also means working wholeheartedly as worshiping God. You work, unafanya kwa moyo wako wote Na ukifanya unajua ya kwamba in doing this I am not doing it for granted, but I am doing it as I am worshiping God. That is the spirit that you need to do. Many of you, you don't have the spirit. And that is why when you do something, you think you are doing it for the pastor. But you don't know you are doing that what you are doing in the house of God. You are doing it for worshiping God through the work that you are doing. Kile unafanya, unafanya ukiabudu Mungu. Hiyo inatumika kwako. Sio lazima. Shida ni ya kwamba mindset ya Wakristo imekuja ya kwamba lazima pastor aniite, aniwekelee mikono, anipake mafuta, anifanyie hiyo ndio maisha yangu ibadilike. No. Unaweza ukafanyiwa hiyo yote lakini haiwezi kubadilika bado. Kwa kufanya kitu inaweza ikabadilisha maisha yako bila hata kuwekelewa mikono. You must be doing something ndio ukuwe uchaguliwe. Hata Yesu wale alikuwa anachukua atembee nao ni wale watu wenye walikuwa wanafanya kitu, sio watu wenye walikuwa wamekaa idle ati kazi yao ni kukuja na kukaa na kukodoa macho kodokodo. You must be doing something. You must do something in the house of the Lord. And then transformation will come in your life. You must be doing something. Lakini wewe unajikuta umekaa tu. Wewe umekaa kwa ushering hupatikani. Kwa uimbaji haupatikani. Intercessory haupatikani. Protocol haupatikani. Usafi haupatikani. Where are you? Media team haupatikani. Kwa group ya mama haupatikani. Wewe ibada inaishanga hivyo, mama wakibaki, wewe umemind your own business, ati uko busy. Wakati wazee wanapatikana after service, wewe ushachomoka. Umejiweka important, umejiweka special. Wewe unatakanga tu kufanyiwa, umekaa, unafika unakaa. Transformation cannot come like that. You must raise your standard in what you are doing. You must be doing something in the house of God. Ndiyo sasa transformation ikuje. Na wakati hiyo transformation itakuja, roho ya excellence itaingia. Na sasa kile ambacho ulikuwa ukifanya, utakuwa unaifanya zaidi kushinda vile ulikuwa unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanafanyanga tu, wanaifanya by the way, ni kwa sababu pastor amesema afanye. Sasa yeye anafanya tu kwa sababu ameambiwa na pastor, lakini hafanyi ni kana kwamba anaabudu Mungu. Na ndio maana hakuna kitu kimefanyika. Na ndio maana unanga msukumo, hausikiangi umechelewa, hausikiangi ni kwa nini. You just feel comfortable. Kama mimi wakati sijapatikana Tuesday, hey, Tuesday nasikianga tu wa Tuesday umechelewa wapi pastor? Nakimbianga kama Bolt. Hata leo nilikuja hapa na nikatoka mahali nilikuwa, nikasema hata gari sipandi, maana nasikia nimechelewa. Nasikia ati kuna mtu ameniongojea kwa ofisi, hata gari sipa. Nimetoka Bolt na pikipiki kutoka town mpaka hapa kwa sababu nasikia nimechelewa. Roho inaniambia masaa imeisha, saa 7 na siko huku. Hey, nasikia vibaya. Bwana asifiwe. Sema excellency kwa mambo ya Mungu. You must find yourself there. Hata kama hakuna kitu unafanya, but I must find myself there. Ni kuinua kiwango kwa Mungu, sio kukaa tu ati si ibada iko 5:30 sasa nitapatikana 5. No, wewe hauna hiyo roho, hauna. Ule mtu ako na excellence apigangi kimwili, apigangi pasi wakati anataka kutoka, haogangi tu wakati anataka kutoka, anaoga kwa sababu lazima akuwe msa. Si ati naoga kwa sababu nataka kuenda safari. Sio kama ile miaka ya kitambo tulikuwa tunanunuanga nguo mpya wakati tunaenda ushago. Wangapi walikuwa wananunua nguo mpya wakati wanaenda ushago? Na siku ya Christmas, season ya Christmas, na mkitravel mkitaka kwenda ushago.
Ndio mnafikirianga kununua nguo mpya. So wewe sio huyo. Wewe you just be smart because you want to be smart. Maana uko na hiyo roho. Haununui nguo kwa sababu unasafiri. Hauogi ni kwa sababu unataka kwenda mahali. Hauoshi nyumba yako ni kwa sababu wageni wanakuja. Wewe unaosha nyumba yako kwa sababu nyumba lazima ikuwe safi. Unaoga ni kwa sababu lazima niwe msafi, sio kwa sababu ati nataka kwenda mahali. No. So mtu ambaye ana excellence utapata na kuambia, ai, kuoga kwani si ni kuoga tu ni mara mbili kwa wiki. Huyu hakuna. Ati mwanaume ni harufu. Ulisikia wapi? Ati mwanaume ni harufu, ulisikia wapi? Paka unasikia nani? Unasikia msichana anasema ati kuoga kila siku surely. Na kwanza mvua vile saa hii inanyesha. Mvua saa hii vile inanyesha. Mtasikia sasa wengine wanaanza kusema, hey, na hii baridi yote na sina mtu, ni lazima nioge. Si mattress nalala peke yangu. Alafu analala peke, ajua analala peke yake sasa aoge. Surely. Ina add. Ina add. Oh, oga. Hiyo inasemekana uko na hiyo roho ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu amefanya nini? Amekupatia. Si ati unafanya kwa sababu kuna mtu anakuona, no. Si ati unaoga kwa sababu uko na mtu atasema ati au kuoga kwa sababu gani? Because God has given you the spirit of excellence. And that is why you need to maintain it every day and every time. Bwana asifiwe. Na ndio maana hata ninakuambianga ya kwamba Mungu apendi uchafu. Roho ya Mungu ipendi kimwili na kiroho. Ipendi shetani, maana ni roho chafu, ndio inapenda uchafu. Na ndio maana hautapata wazimu msafi. Lazima wazimu akuwe tu mchafu. Halo. Lazima wazimu atakuwa mchafu, kwa sababu hiyo ndio roho ina operate hiyo side. Na maana wewe sio wazimu, wewe ni wa Mungu, na ndio maana umeng'ara. Hata kama hauna kitu ya kula lakini unameremeta. Kwa sababu Bwana asifiwe. Hauna kitu ya kufanya lakini unameremeta. Maana you have the spirit of God in you. Hauna roho ya kishetani. Lakini kama hiyo roho ingekuwa ndani, saa hii hata ungekuja na nguo imeraruka na umind. Na umind. Unakuja umechafuka vumbi yote, sasa kuna matope na wewe ni vumbi uko white. Sasa amuendani, amuendani. Bwana Yesu asifiwe. I pray may the Lord release it in your life. May the Lord release it in your life. Maandiko yanasema in the book of Daniel, Daniel chapter 6 and verse number 3. Daniel 6 and verse 3. Maandiko yanasema, then this Daniel was preferred above the presidents and princes because an excellent spirit, because of what? Excellent spirit was in him. He was preferred. Sasa wewe unakuanga ignored because you don't have that spirit in you. Ukuwe ignored in the things of God. Paka kwa shetani ukataliwe. We patikana mahali moja. Patikana. Juzi nilikuwa naongea na jamaa fulani. Ananiambia, hai bwana, hii mambo is either nipatikane mbinguni ama nipatikane kwa shetani. Imagine ukataliwe na shetani, alafu mbinguni pia hujaingia. Sio hiyo iko sawa kweli? Iko sawa kweli? Patikana mahali moja, kuwa moto ama bari. Kama ni kwa shetani, make sure umeingia. Kama ni kwa Mungu, make sure umeingia. Si ati wewe uko kwa shetani na uko kwa Mungu. Uko wapi? Mahali ya exist hapo, hai exist, hauko hapo. So maandiko yanasema ya kwamba Daniel was preferred above the presidents and princes because of what? An excellent spirit was in him. And the king thought he set him over the whole realms. He was preferred. Ya kwamba hapana, huyu mtu vile tunamuonanga sio wa kawaida. Huyu ndiye anafaa kwa hiyo position.
Huyu ndiye anafaa kwa hiyo mambo, kwa hiyo situation, yeye ndiye ataihandle. Ni kwa sababu gani mumesema atahandle? Because of the excellence yenye anakuanga nayo. Mimi natangaza pokea. Mimi natangaza pokea kwa jina la Yesu Kristo. Unajua unaweza ukafungua kazi na vile umeweka ni inaitwaje? Inaitwaje? Vile umeweka appearance ya place yako ya kazi, vitu zenye umeweka hapo na mwingine venye ameweka yake. Do you know wewe unaweza kuwa na original things na ule akuwe na fake, lakini wewe zako original zinapitwa. Halo, maana hauna hiyo excellence. Unauza nyanya original yenye iko sawa na tena bei mzuri, lakini kuna ule mtu anauza bondeka yenye amesema 20 10 bob, nyanya 20 na 10, lakini kwa sababu mahali ameweka ametengeneza na akafagia hiyo area, akamwaga mwaga maji, akaweka shade mzuri na akazipanguza hizo nyanya za 20 kobole, akazipanguza mzuri zikang'aa hapo, inavuruta tu macho ya mtu. Wewe zako unauza mzuri kubwa inakaa poa, lakini vile ulitoa kwa soko hata hujaosha iko na matope. Mahali unauzia unaruka mtaro ndio ununue. Nani atakuja akanunua? Hawezi akanunua. Wewe githeri yako ni ya saa hiyo na umemix githeri imeiva vizuri. Mahali unauza ni kuchafu, lakini mtu ako na githeri ya 1 week, lakini watu wamejaa hapo wananunua. Kwa sababu gani? Excellency. Bwana Yesu asifiwe. So he was preferred because of the spirit of excellence. So you must have that spirit as a child of God. Ndio usibaki nyuma wakati watu wanafaa kwenda mbele. Mimi nakutangazia hii mwaka, wacha Bwana aiweke ndani yako, na akiiweka ndani yako, may you begin to operate in that spirit of excellence in the mighty name of Jesus. May you operate in that spirit in the name of Jesus Christ. Maana kuna watu wako nayo but they don't operate in it. They are faking. They are still faking. Wewe uko na hiyo roho, lakini ni wewe hutaki. Hautaki kuoperate kwa hiyo spirit. Hautaki kuoperate kwa hiyo spirit. Unapuuza. You ignore things. Wewe unapuuza, si niko tu home. Kwani lazima nioge na niko home? Ishakumind the excellency in you. Imekumind unafaa kuwa, because the spirit of ignorance naye inakwambia si uko home. So you have the spirit but you are not operating with that spirit. Roho inakuambia ya kwamba hii chakula ili iwe tamu, pika namna hii. Lakini roho inakuambia sasa hata ukipika namna hiyo different ni, alafu wewe naye unabai hiyo uongo, unaanza kupita nayo pa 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 pa, ushapika imeiva. Kisha baadaye wenye wanakula wanaachaacha hapo. Alafu unaanza kusema mbona mkulangi chakula yangu mnaachaacha? Ni hiyo excellency au kuitumia au kuoperate kwa hiyo roho. Bwana asifiwe. I pray for you this year. You are going to operate in that spirit. You are going to operate in that spirit. Mahali popote utaingia, watu watakutamani. People will admire you. In everything you will do, people will admire your things because of the excellency spirit in you. I decree and I declare, may you receive in the name of Jesus. Hakuna mtu atakuignore this year. You will be preferred in the name of Jesus because the excellency that God was released in you. Colossians 3:23. The Bible says what? Colossians 3:23. The Bible says, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Ya kwamba chochote utakachofanya, fanya kwa moyo wako wote. The spirit of excellence. Fanya kwa moyo wako wote, because you have that spirit in you. You have it. You have it. Kwanza yellow yellow wewe. Unakujanga tu.
Janga tu. Hey. Hello. Ukiona mtu ambaye ako na excellency spirit, si ati kwa sababu hizi hoteli ndogo wapikangi chai mzuri, wanajua kupika chai, lakini ni excellency hawana. Sasa utapata mtu anaenda alipe chai kikombe moja 500, lakini angeikunywa na 50 bob. Ni kwa sababu kwanza kiti tu amewekewa foam, amesimama na mgongo imesimama hivi. Foam imesimama. Saa hiyo unasikia tu mainzi masijui nini. So mtu hata hako comfortable kukunywa chai hapo. Na si ati chai ni mbaya, ni environment. Hello. Do you know how matajiri wanatamani sana ile chakula unapikanga? Akipata hiyo atakula. Atakula. Kwanza mimi naonanga wakati nilikuwa naenda town kila siku, unapata matajiri wanatoka uptown, wale wenye wanaelewa kuna understanding, wanatoka huko uptown, unapata anateremka huku chini, anapata mama anapika samaki fresh, anakula. Na imagine ile ingine ya Mama Oliech inauzwa kama ka 2,000, lakini anaacha. Unapata mwingine anateremka, maana anajua siri kwa hapo, yeye yeah, mind environment, lakini ile gold iko mahali kuchafu. Gold inapatikana mahali pacha. Anaenda hapo anakula samaki kama ka 500 na ameshiba na amesikia utamu mpaka taste ya samaki anasikia kwa mdomo. Instead of paying 3000 na ameguza na ameacha, maana amesikia ni ya last week, imelala kwa fridge for the whole week, anasikia ni ya last. Lakini huyu mama anauza 500, ameleta saa hiyo na ameosha saa hiyo na ameingiza kwa mafuta saa hiyo na inakulwa saa hiyo na haitabaki, na hata ukichelewa utapata imeisha. Hello. So wale wenye wanaelewa mali dhahabu inapatikana, atakuja apate kwa takataka ile ya dumping site ya Dandora, aseme hapa kuna dhahabu. Watu wengine wanasema na vile kuna nuka hapo mnafanya nini? Lakini yeye because ako na the understanding, ataitafuta na apate na akuwe tajiri. Hello. So you must have what we call excellency. Hiyo roho ikuwe ndani yako. Hata kama kiwango yako ni ndogo, lakini inua viwango vyako. Bwana asifiwe. Na wakati utainua, Mungu atakuinua zaidi. Bwana atakuinua zaidi. Wewe umejidegrade, ndio maana hata watu wamekudegrade, hata watu wamekuangusha chini kwa hiyo kiwango yako. Na let me tell you one thing, ukijiangusha to class 2, watu watakuweka kwa class 2, watakuangusha kwa ule mtu hajaianza hata shule, watakuteremsha chini zaidi. So ukijiweka class 5 watakurudisha class 4. Ukijiweka uko top, watakuweka hapo second top. Hello. So you must make sure you have the spirit and you are operating in that spirit. And everything that you are doing, you are doing it with all of your heart. Sio kusukumwa, sio kulazimishwa, sio kufosiwa. Do it with all of your heart. Akasema ya kwamba, and whatever you do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Sio kwa sababu tu ya watu. Fanya mpaka kwa Mungu. Fanya ni kana kwamba unafanyia Mungu, sio unafanyia wanadamu peke yao. Titus chapter 2 verse 7. Titus chapter 2 and verse number 7. So ule mtu ambaye ako na Mungu, kuwa na hiyo roho ndani yako. In all things shewing their self Showing themselves as a pattern of good works in doctrine, showing uncorruptness, gravity, sincerity in all things. Kwa mambo yote show yourself. Kwa mambo yote show yourself. Bwana Yesu asifiwe. In all things do what? Show yourself. A pattern of good works. Weka kwa Kiswahili. A pattern of good work. Weka kwa Kiswahili. Katika mambo yote ukijionesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukienesha usahihi na ustahivu. Ustahivu. Ukionyesha, what is ustahivu? Kiswahili pia inatupelekanga mbio. Ti ustahivu. Uonyeshe and yourself must be an example to them by doing good works of every kind. Let everything you do reflect integrity and seriousness of your teaching. Everything you do. Everything. So excellent spirit is very important. Excellent spirit is very important. So, aspects of excellent spirit. Aspects of excellent spirit. Distinction. Standing out through superior quality of work. Standing out. You be on front. Try always. Hata kama utaweza. Distinction. Stand there always. Standing out through superior quality of work. Number two, integrity is very important. Integrity. Being free from fault or blame. Weka Daniel 6:4. You be free. Usikuwe mtu anablemiwa kila wakati. Be free. Be free. Then the other administrators and high officers began searching for some faults in the way Daniel was handling government affairs. But they couldn't find anything to criticize or condemn. He was faithful, always responsible, and completely trustworthy. He was completely trustworthy. He was completely that. Usikuwe mtu ambaye unablemiwa kila wakati. Wakati watu wanatafuta makosa, wanatafuta kisha wanapata kwako. Wacha watafute, lakini wako? Yes. So, integrity is very important. Integrity. Na hiyo ndio kenye kilisaidia Daniel. Kilimsaidia. Alikuwa nayo. Alikuwa nayo. Okay, he was preferred. Lakini kwa kukuwa preferred, kuna watu wote wasimamangi na wewe. Sio kila mtu atasimama na wewe. Sio kila mtu atakupigia kura ati ni wewe sasa tunataka. It is not everybody. So kuna wale watakubali na kuna wale watakataa. So kwa wale ambao watakataa, wataanza kutafuta makosa yako. Ndio approve wale wenye walikubali wrong. Bwana asifiwe. Ndio approve wale wenye walikubali wrong. So kama watatafuta makosa yako, wacha wakose. Kwa sababu gani? You are faithful. And unamaanisha kile unafanya. Unamaanisha kile unafanya. Kuna watu hapa, unapata mtu wakati ameingia kwa ndoa, familia hiyo inaanza kumwaccuse. Wewe umeoa msichana tabia mbaya. Wewe umeoa huyu hautakaa naye, huyu hautakaa naye, huyu hautakaa naye. Lakini sasa wewe wakati watatafuta makosa yako watapata. Wataanza kupata. Lakini wacha waseme ya kwamba bwana wako hatakaa na wewe. Lakini wacha wakutafutie makosa na wacha wakose. Wakidhani utawakataa wewe wakubali. Wakidhani wewe utaongelelea vibaya wewe ongea vizuri. Wakidhani hautawakaribisha wewe wakaribishe. Bwana Yesu asifiwe.
Wakutafutie kosa na wakose. May the Lord help you in Jesus' name. May the Lord help you in Jesus' name. May the Lord help you in Jesus' name. Ecclesiastes chapter 9 verse 10, the Bible says, whatever your hand will find to do, do it with your might. Whatever your hand. Ecclesiastes 9 and verse number 10. Whatever you do, do well. For when you go to the grave, there will be no more work or planning or knowledge or wisdom. Bwana, sinapenda hiyo. Bwana asifiwe. Chochote unafanya wewe na moyo wako wote, maana wakati utakufa, hey, what you are planning next year, hauta plan next year. Is either utajikuta kwa moto ama ujikute uko mahali pazuri pema peponi. Is either ujikute huko ama huko. Kuna wenye wataenda kwa moto, na kuna watu watakuwa on hold, na kuna watu wataenda. Bwana asifiwe. Sasa wewe uko wapi? Yelelo uko wapi? Kwa moto? Wapi? On hold. Mahali pazuri. So wacha kuanza kuplan, nitafanya tu, wachana naye. Nitafanya, achana naye. Next year 2027 nitafanya. Acha, do it now. Because ukikufa, hiyo nitafanya imeishia hapo. Hiyo nitaenda imeishia hapo. Hiyo nitakupatia imeisha hapo. No planning. No, there will be no work or planning or knowledge or wisdom. Utakuwa hivyo dumped. Nothing. So you must, another aspect, you must, faithfulness is very important. Faithfulness in small things. Excellency spirit needs somebody that is faithful in small things and in big things. How to cultivate it? Fear God. Fear God. You must be a person that fears God. And if you fear God, you cannot be late in the things of God. You don't fear God, and that is why you are late. You are planless in the things. When it comes to the things of God, you are planless. Mipango yako na mambo ya Mungu. Mimi kuna days I value so much. I value Tuesday, Wednesday, Friday na Sunday. Sitakangi jokes nazo. Bwana asifiwe. Sitakangi jokes na hizo siku. Hizo siku sitakangi jokes nazo. Si ati hizi siku zingine ni mbaya. Zote tu ni mzuri na and they are very important. Maana nikinyang'anywa Thursday pia bado nitasikia vibaya. So all days ni important. But siku yenye sitaki mchezo ni hizo zenye nimekuambia. So wewe kuwa hata kama upatikani church the whole week, Sunday, semanga tu Sunday nimepatia Mungu. Bwana asifiwe. Nimepatia Mungu Sunday yenye lazima 6:30 nikuwe kanisa, na hata kutoka nitatoka jioni saa 1. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tunaenda kule, uliza huyu. Sunday tumepatikana 6:30 kutoka. Kutoka mpaka tutaona hiyo gari imepiga kona inaenda. Na hata gari imeenda bado tunapiga story baada ya watu waendi. Bwana asifiwe. Unapata service imeisha, lakini unapata kama watu 20 bado wako tu hapa. Wako tu because hiyo siku umededicate kwa Mungu. Yeah. So hiyo roho ukiwa nayo, maisha yako inaendanga haraka. Unapatanga una grow kwa vitu za Mungu haraka. Unapata unajua vitu vipya zenye haukuwa unajua haraka. Wale watu walikuacha kwa kiwango fulani watakuwa wanakuwa na understanding gani ya kwamba ati nani nilimwachanga kama ajui hivi na ajui hii, lakini hawajui Mungu anakufunza uko kwa skuli ya Jehova.
Anakufunza step by step. Not because pastor amekuweka na makalamu na kuandika mingi, no. Kukua katika presence, katika uwepo wake, unajua zaidi kushinda ule mwenye hayuko kwa uwepo wake. Bwana asifiwe. Daudi akasema sitamani kutoka kwa uwepo wako. Maana ukiwa kwa uwepo kuna revelations zinakuja. Unapata jana kuna kitu ulifanya, leo hii hiyo revelation inakuja ya kwamba jana ulifanya vibaya, sasa leo ukitaka kufanya ifanye kwa hii njia, because uko kwa hiyo presence, uko kwa hiyo presence. Uko kwa hiyo presence ya Mungu, anakucontrol na amekuweka kwa hiyo darasa. Sasa unajua zaidi. So even growing in the spirit, you grow quick. Ule mtu amekaa miaka 20 kwa wokovu, wewe utapata only 1 month ushapiga miaka yake 10. Another 2 months ushapiga hiyo miaka yake ingine. Because you always find yourself in his presence. Bwana asifiwe. May you find yourself there. May you find yourself there. In the mighty name of Jesus. May you find yourself always in his presence so that you receive the spirit of excellence in the mighty name of Jesus Christ. Number 2, be teachable. Kwa mtu ambaye anafunzwa. Na ukifunzwa funzika. Eh? Teachable. Kwa mtu ambaye anaweza na ukifunzwa unashika. Sio kwa tu hapa kama dongo. Ni dongo ama ni dongo mothi? Eh? Unaambiwa hii na ushiki. Kujanga kwa kanisa saa fulani ni sawa. Kuanzia Sunday pasi yenyewe nimeona hata mimi nakuwa nakuja hiyo masaa. Next Sunday saa 7 ndio unaingia na style. Na uko serious saa hiyo. Na umeingia saa 7 na saa 7:30 bado inaisha, na bado ukiingia ati unaingia unajifanya ndio unaomba ndio umefika church, umekaa kwa kiti ati Yesu Yesu. Naweza kuja tu unaomba nini? Bwana asifiwe. Umechelewa. Sasa unaomba nini? What are you praying for? Christians ni pretenders. Akifika church akae tu kwa kiti hivi, utaona akiingia anaomba. Akitoka tu nje ya church, yeye ni kitu kingine. Kwa kanisa yeye ni malaika, yeye ni white. Vile mlikuwa ma white Sunday. Be teachable. Develop God habit for you to have excellent spirit. Develop God good habit. Develop good habit. Tabia nzuri. Ukuwe na tabia nzuri. Good habit. Maintain focus always. Focus yako isipotee. Maintain. Kama mtu wa kamera lazima maintain focus. Ndio asipige video mbaya ama apige picha. Lazima maintain. Sasa wewe hiyo focus yako weka kwa Mungu. Weka kwa Mungu, maintain. Usikubali mtu akutoe hapo. Maintain your focus and you will receive the spirit. Excellent spirit, you will receive it. I pray for you. May the Lord do it for you. May the Lord do it for you. In Jesus' mighty name. Simama kwa miguu yako. Philippians chapter 4 verse 8. Stand on your feet. Philippians chapter 4 and verse number 8. Simama kwa miguu yako. Maandiko inasema namna gani? Maandiko inasema, and now dear brothers. Hebu shika mabega ya mwenzako. Mwambie, and now my brother and sister, one final thing. Mwambie ukisoma hiyo Bible, one final thing. Fix your thoughts on what is true and honorable and right and pure and lovely and admirable, and think about these things that are excellent and worthy of praise. Aya, msomee hiyo vizuri sasa. Msomee hiyo.
Congratulations, my sister. Inua mikono yako. Inua mikono yako, anza kuomba. Mazalagadagadabaraba. Jelegedegedegede baragadia. Jeviva lamante pereduska. Somebody open your mouth and pray. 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 Lagado shevalagadia. Rabato shevelegedegedegedeba. Jalemante paragadia. Jevila gadada baragadaba. Jalebaragadagadagadagadaba. Somebody pray. Somebody open your mouth and pray. Oh yeah. Jakata paladoshe vegedegedeba. Mwambie Bwana akupatie the excellent spirit. Mwambie akupatie. Tell God to give you that spirit. Mwambie Bwana akupatie hiyo roho. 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 Excellent spirit. Excellent spirit. Excellent spirit. Excellent spirit. Tell God to give you the spirit. Mwambie Bwana akupatie. Raise your standard in prayer. Raise your standard in prayer. Raise your standard in prayer. In the mighty name of Jesus. Lakatoshke paragadia. Eveviva lamantepa. Eriga gagoto badaba. Ejaliga gagoto badaba. Eribra gagoto baragadia. Evevila mante paragadia. Ejakato paragadaba. Eleveviva lagadaba. Tell God to give you that spirit in the mighty name of Jesus. Somebody pray. Oh yeah. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh yeah. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh yeah. Oh, ni wewe, ninakupenda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh yeah. Oh, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh yeah. Bwana. Oh, maisha yangu ni miujiza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh yeah. Bwana. Oh, maisha yangu ni miujiza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh, oh, ninaomba nisaidie, ninaomba unitetee.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Bwana. Oh, ninaomba unibariki, ninaomba uniinue.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Shakata paragada baba. Oh, ninaomba uniinue, ninaomba uniinue.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Shaya da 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 da. Oh, ninaomba unijibu, ninaomba unijibu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nimeomba unijibu Bwana. Bwana, oh, ninaomba uniponye, ninaomba uniponye.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, rakata pa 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 pa. Oh, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Bwana,
Bwana.
Oh, ni wewe Jehova Rafa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana shakata pa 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 pa. Oh, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, Bwana, oh, ni wewe Baba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana, oh, ni wewe ninataka, ni wewe ninakupenda.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, Bwana. Somebody pray. Somebody pray. Bwana aachilie roho ya excellency. The spirit of excellence. The spirit of excellence. The spirit of excellence to be released upon your life. To be released upon your spirit. To be released upon your life. To be released upon your life. Excellent spirit. Somebody pray. Hakupatie hiyo roho. In the spirit, in your normal life, Bwana akupatie. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. God to give you the spirit. Omba ukimaanisha. Bwana akupatie hiyo roho. Bwana akupatie hiyo roho. In everything that you do, in everything that you do, ambia Bwana akusaidie uinue viwango, uinue viwango kwa mawazo yako, kwa mawazo yako, kuwa na excellence kwa mambo yako, kuwa na excellence kwa maisha yako ya kawaida, kuwa na excellence. Mwambie Bwana akupatie hiyo roho ilikuweko kwa Danieli, hiyo roho ilikuweko kwa Danieli. Mwambie Bwana nipatie hiyo roho ya excellence ilikuweko kwa Danieli. Ninahitaji leo, ninahitaji leo. I need excellent spirit. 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 Nimekataa oh kukaa kana kwamba nimelemewa, kukaa kana kwamba nimeshindwa. I need the spirit. I need the spirit. I need the spirit. The spirit of excellence. The spirit of excellence. The spirit of excellence. In the mighty name of Jesus. Iyakata parada. Eviva la mantepa. Erika gagodo badaba. Eleka kuapaya. Eshaliga gagodoba. Erabragadaba. Evevila gadaba. Eraka koparada. Eshaliata paradia. Elemantepa. Eshagiga gagodoba. Help me, Lord, to operate in the spirit. Help me, Lord, to operate in the spirit of excellence. In the spirit of excellence. Help me, Lord, to operate in your wisdom. In the name of Jesus. Iapatoske paladia. Evevia topa. Help me, Lord, to remain faithful. Help me, Jehovah, to remain faithful. To remain faithful. Help me, Adonai, to remain faithful. To remain faithful. To remain faithful. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Yakata paragadaba, evevila gadaba, erakatoska palada, ezemante paroska, evelika gagodopa, evelia gagodopa. In marriage, oh Lord, I need excellence. I need excellent spirit. And somebody pray in your relationship, in your business, in your business, in your relationship. Kwa ndoa yako, ambia Bwana kupatie hiyo roho kwa kazi yako. Mwambie akupe hiyo roho kwa nyumba yako. Mwambie akupe hiyo roho. Mwambie akupe hiyo roho kwa jina la Yesu. Give me the spirit, excellent spirit, excellency I need in the name of Jesus. Pour it in my life. Iachilie ndani yangu, iachilie ndani yangu. Somebody pray and tell God to release it. Anything that I will do, I will do it with my heart. I will do it with my heart. Nitafanya kwa moyo wangu wote. Nitafanya kwa moyo wangu wote. Iwe ni biashara, iwe ni kwa ndoa, nitakaa kwa ndoa na moyo wangu wote. Nitakaa kwa kazi yangu na moyo wangu wote. Nitafanya mambo yangu kwa moyo wote. Maana Bwana anaachilia hiyo roho. Maana Bwana anatupa hiyo roho. In the name of Jesus, I receive now. Napokea, napokea, napokea. Excellent spirit, excellent spirit, excellent spirit, excellent spirit, excellent spirit. Yes. Somebody pray. Yeah. Pray. Umekuwa ignored na baraka kwa sababu hauna hiyo roho. Umekuwa ignored na watu wazuri, wale wangebadilisha maisha yako, walikuignore, maana walikuangalia wakachoka na wewe. Leo hii anza kudemand in the spirit, anza kudemand in the spirit, anza kudemand in the spirit. Ungebaki kwa hiyo kazi ni kwa sababu walikuona hauna hiyo excellence, hauna hiyo excellence, wakaamua kukufukuza kazi, wakaamua kukuachisha kwa hiyo kazi. Anza kudemand in the spirit, anza kuambia Bwana iregeshe, ambia Bwana iregeshe, ambia Bwana iregeshe, ambia Bwana iregeshe. Kuna kitu ilifai kuwe yako, lakini umenyang'anywa. Ni kwa sababu haukangi poa, ni kwa sababu haufanyangi vitu vizuri, ni kwa sababu hautambuliki. Lakini leo natangaza, Bwana nairegesha ndani yako, Bwana nairegesha ndani yako, Bwana nairegesha ndani yako. Ungekaa kwa hiyo ndoa miaka mingi, lakini kwa sababu hiyo roho ya excellence haikukuwa ndani yako, ukaachwa na bwana yako, ukaachwa na wazazi, ukaachwa na mandugu zako, ukaachwa na marafiki. Leo hii natangaza hiyo roho ya excellence inakaa ndani yako, hautapuuzwa na yeyote, hautaachwa na yeyote. Oh my God, and may the Lord release that spirit, and may the Lord release it in you. Bwana iachilie ndani yako, Bwana iachilie ndani yako, Bwana achilie ndani yako. You are going to be the voice. Wewe utachaguliwa katikati ya watu, wewe utakuwa recognized katikati ya watu mamia, wewe utatambulika, wewe utakubalika. Natangaza hii mwaka, Bwana anaenda kukufanya mataifa, anaenda kukufanya many nations. God is going to make you a nation in the mighty name of Jesus. God is going to make you a helper. God is going to make you a deliverer. Kwa sababu you have the Spirit, you have received the Spirit, you have received the Spirit in the name of Jesus. Yakatatatata. Yes, hautakuwa ukifanya mambo kitakawaida, maana Bwana ameiachilia ndani yako. Woo! Pray. May your spirit be empowered. May your spirit be empowered. Yes.
Tu. Wewe Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, wewe Yesu wangu, ni wewe tu. Sema Bwana,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
oh, wewe, wewe Bwana, sema Bwana, oh yeah, wewe Bwana,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
oh yeah, sema Bwana, sema Bwana, wewe Bwana,
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
oh yeah. Wakati nateseka, wakati naumia, wewe Bwana.
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Lift up your hands. Father, we thank you. And Lord, we worship you. Lord, we give you glory. We pray for the spirit of excellence. Give us the spirit. Let us operate also in the spirit of excellence, because you are going to help us. I pray, may the Lord do it for you in Jesus' name. And we pray and we believe. Amen. Tafuta sadaka yako ukimbize hapa. Kuwa na excellency is very important. Hata vile unavaa kama mhuduma, sio kuvaa longi ya kulala kama hii ya mteule. Na hizi tukutuku, sijui tukutuku, sijui nini, longi ya kulala, mtu anakuja nayo service. Mtu atakuchukua serious aje? Sasa for example, nimetoka na mtu amekuja kunitafuta, mtu important. Na mimi nikasema kuna kijana niko naye hapo, hebu muongeleshe. Akuja apate mteule kwa tukutuku yenye imeisha na truck ya kulala. Hata angalia ataseme, ah, nakuja naye. Bwana asifiwe. Excellence.